Takiwa sasa itolewe semina kwa wazazi na wananchi kwa ujumla, waelewe kwamba anayekwenda kwenye elimu ya amali siye mwenye ambaye ameferi. Anatakiwa awe ni mtu ambaye pia amefaulu vizuri, na kwamba iwe ni sehemu tu kwamba anakwenda kujifunza stadi mbalimbali ambazo zitamwezesha aweze kupata maisha yake na aweze kujiendeleza yeye mwenyewe. Kwa hiyo imani potofu kwamba wanaokwenda kufanya mafunzo ya amali na stadi mbalimbali wale walishindwa inatakiwa ifutike kwa sasa. Kwa hiyo semina itatolewa na bado tutahamasisha Watanzania wengi na wazazi waelewe kwamba mtu anayekwenda kwenye amali kwanza ana nafasi kubwa ya kuweza kujiajiri na kuweza kuajiri wengine na kuweza pia hata kutajirika. Nchi ya Ujerumani ndio imefanikiwa sana kwenye masuala ya amali, na wao wanachukua wale watoto ambao wamefanya vizuri sana. Ndani ya muda mfupi sasa hivi utakuta watoto wengi watapenda kwenda kwenye amali labda kuliko kwenda kwenye mikondo ya jumla. Wizara ya Elimu na kupitia pia Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kutekeleza mtaala ulioboreshwa ambao umeweka kipaumbele katika masuala ya elimu ya amali na ambayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili Watanzania wanaoelimika waweze kuwa na wanaohitimu katika ngazi hizo za sekondari na ngazi za VETA waweze kuwa na ujuzi na maarifa na mbinu mbalimbali za kuweza kuwafanya waweze kujiajiri au kuajiriwa au kuanzisha karakana. Kama tulivyoona hapa, mtu anaweza akaanzisha kuoka mikate, hiyo nayo ni amali. Lakini tumeona watoto hapa wanashona nguo, vitu kama hivyo, na akifanya hivyo maana yake wanaweza kujiajiri au kuajiri wengine.
Wazazi kimsingi kwa sasa hivi bado hawatambui umuhimu wa elimu ya amali, ila sisi kama wadhibiti ubora wa shule tunavyoenda mashuleni kwa ajili ya kufanya tathmini, tunaongeaga na wazazi, na sasa ndio fursa ya kuwaeleza wazazi kuhusiana na umuhimu mzima wa huu mkondo wa amali unaoenda kuanza. Na kuhusiana na dhana iliyokuwepo kwamba wanafunzi waliokuwa wanatekeleza mtaala wa amali walikuwa wanajulikana kama wanafunzi waliofeli, basi kwa sasa hivi itakuwa kama nilivyosema, itakuwa ni fursa kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi, wazazi na jamii kwa ujumla kuhusiana na kwamba amali sio wanafunzi waliofeli, bali wanachagua wenyewe kulingana na kile kipawa Mungu alichomjalia.
Kwa kiasi kikubwa wazazi bado hawajatambua, na jukumu letu kwenda kuwapa mafunzo pia wazazi kujua kwa nini watoto wanapata mafunzo haya ya amali. Halmashauri yetu ya Arusha tuna shule 9 ambazo zimechaguliwa kutoa mafunzo ya amali, lakini katika shule hizo 9 ni shule moja tu ambayo mpaka saizi inatekeleza haya mafunzo ya amali. Hazitekelezi kwa sababu kwanza walikuwa hawana vifaa, alafu walikuwa hawajapata mafunzo rasmi ya mambo ya amali. Kwa hiyo sasa sisi ndio tutaenda kuwapa mafunzo rasmi ili shule ziwe nyingi zaidi zitakazotoa mafunzo ya amali. Kwa saizi itakuwa sivyo, kwa sababu watakuwa wanapata uchaguzi kama jinsi ambavyo wanavyoenda kwenye kidato cha kwanza cha shule zenye masomo ya jumla.
Hawa watu sasa wanaenda kuangalia kwa ufasaha kile ambacho kinatakiwa kifanyike katika shule za sekondari. Lengo kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaosoma katika mkondo wa amali wanapohitimu wanakuwa na ujuzi unaowawezesha kuweza kuajiliwa au kuweza kujiajiri. Faida ya kusoma amali, mwanafunzi atakapokuwa amehitimu ataweza kutunukiwa cheti cha ambacho tunasema tuzo ya umahiri ambayo tunasema ni NVA. Sasa hiki cheti ambacho atachopewa kitakuwa ni sawasawa na mwanafunzi ambaye amesoma katika vyuo vya elimu ya ufundi stadi. Na akishapewa kicho cheti, huyu mwanafunzi ambaye atakuwa ameweza kidato cha 4 kwenye mkondo wa amali anaweza kusajiliwa pamoja na zile bodi za kitaalamu zile tunaziita professional bodies. Kwa hiyo hii ni sehemu kubwa ya kuwezesha kwamba at least hao wanafunzi wanaosoma wanapata huo ujuzi na wanaweza kujiajiri na wanaweza kuajiriwa, wanakuwa wanaaminika, wanaweza kufanya mambo makubwa katika nchi yetu. Moja ya changamoto ambazo zilikuwa katika nchi yetu ni kwamba watu wanasoma, lakini elimu walikuwa wanaipata ilikuwa inaonekana kama haiwasaidii, wanakuwa ni wategemezi badala ya kuwa wao kwenda kuhakikisha kwamba wanaweza kujitegemea na wanaweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana.